Tumekuwa tukiendelea na masomo, lakini leo nilizungumza kidogo kwa habari za ulimwengu wa roho, lakini leo nitaingia zaidi katika eneo la vita vyetu, eneo la mashambulizi. Vita vyetu vinapiganiwa wapi? Tunatazungumzia kichwa cha habari kinachosema uwanja wa vita. Uwanja wa vita, mahali ambapo vita hivi vinapiganiwa. Ni rahisi sana wapendwa kujua ya kwamba tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunashindana na falme na mamlaka na wakuu wa giza, lakini watu wengi hawaelewi kwamba hivi vita vinapiganiwa wapi. Watu wengi hawafahamu. Wengine wanatarajia kwamba wataona siku moja wamekutana na pepo. Wengine wanatarajia wataona siku moja watakutana labda na mchawi, ndio waone sasa niko kwenye vita, ndio waone kabisa kwamba niko kwenye mapambano. Lakini sivyo. Vita vyetu vipo kila siku. Hivi vita havina msimu. Hivi vita viko wakati wote na siku zote. Mungu atusaidie sana. Sasa tusipokaa vizuri, tusipokaa chonjo, tusipokaa tukiwa aware, tukiwa makini, tukiwa macho, tutapigwa, tutashambuliwa wewe bila kujua. Juzi juzi Israel walivamiwa na Hezbollah na Hamas walipokuwa wamestarehe, wako kwenye sherehe, wamefurahi, wamekaa, wametulia, hawajui kabisa. Tena siku hiyo huwa hawabebi silaha yoyote kwa mujibu wa dini yao. Wayahudi huwa hawabebi silaha katika siku hiyo, lakini ndipo siku ambapo adui alichukua nafasi ya kuweza kuwashambulia. Waliuawa Waisraeli zaidi ya 1400 walivamiwa na hawa jamaa, na ndiyo chanzo cha vita kinachoendelea hapo Mashariki ya Kati leo. Kwa wale wanaofuatilia, adui huwa anavizia mahali ambapo mara nyingi watu wamejisahau. Na Biblia inasema mahali fulani kwamba wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu unapowajia. Jamaa moja yeye alivuna sana mwaka huo, akapanua ghala zake, akaweka store mazao mengi, akajiambia moyo wake, sasa moyo wangu sasa kaa tulia, ule ufurahi. Lakini sauti ilikuja kutoka kwa Mungu ikamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Usiku wa leo maadui zako wanaitaka roho yako. Kwa hiyo mara nyingi tunatakiwa kuwa makini sana wakati ambapo tunaona kama mambo yako shwari, wakati ambapo tunaona vitu vimetulia, tunaweza tukajisahau tukafikiri hatuko vitani. Kumbe muda wote, wakati wote tunakuwa tuko vitani. Tunaposhambuliwa, wakati mwingine tunapofanya vizuri kwa Bwana tunaona kabisa tunahisi hali ya ushindi, tunajisahau wakati huo huo kwamba kumbe adui anaweza akashambulia wakati sisi tunashangilia ushindi. Ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja anaitwa Petro. Ukisoma Petro katika Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 23, Petro aliongea neno kubwa sana mbele za Yesu. Yesu aliwauliza watu wananiita mimi kuwa nani? Akawauliza wakasema, wengine wanakuita nabii yule, wengine Yohana, wengine Elia. Akamwambia na ninyi? Akasema wewe ni mwana Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unaona? Wakati huo Yesu akamsifu sana Petro, akamwambia mwili na damu havikukufunulia hili isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Sasa nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Angalia sura ile ile, ni mistari kama mitano tu. Baada ya kusoma hiyo habari, Petro amesifiwa kwa ukiri wake mkubwa wa ajabu. Sura ile ile huko mbele kidogo unakutana Petro yule yule anatumiwa na shetani. Yesu akaanza kuwaonya wanafunzi wake kwamba imembidi mwana wa Adamu kwenda Yerusalemu, na huko atatiwa mikononi mwa watu wabaya, na hivyo atasulubiwa, siku ya tatu atafufuka. Petro yule yule wakati huo kageuka, katumiwa na shetani, akasema Bwana, akamuita Yesu pembeni na kumwambia, akamkemea sana, akasema haiwezekani, wewe hautakufa, haiwezekani. Angalia, Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali unayawaza yaliyo ya wanadamu. Ni sura ile ile, ni mistari michache tukisoma ile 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 mpaka ukienda kwenye 27, 20 na ngapi, utakutana na Petro yule yule aliyesifiwa amefanya vizuri, na huyo huyo akafanya vibaya sana, akatumiwa na shetani. Mungu atusaidie sana.
Wakati huo unaposhangilia ushindi, unatakiwa kuwa makini sana. Wakati huo huo msiweke silaha pembeni, kuwepo na watu wanaoangalia, wanaochunga maadui. Mnaposherehekea kuhusu ushindi wenu, wakati huo huo muwe makini kumuona adui anafanya nini. Mungu atusaidie sana. Sasa leo nitazungumza kwamba vita hivi vya kiroho, vita hivi tunavyovizungumza vipo katika ufahamu, vipo katika akili, vipo katika kichwa, viko katika mawazo. Ni watu wachache sana waliobahatika kumuona shetani waziwazi. Ni watu wachache mno katika Biblia ukisoma waliobahatika kumuona shetani waziwazi. Mmojawapo ni nani? Baba zetu Adamu na Eva. Shetani akaenda kwa sura ya nyoka wakaongea naye. Ni watu wachache sana. Mwingine tunasoma sana sana tutamuona labda Yesu akiwa kule jangwani akijaribiwa na Ibilisi. Ni watu wachache sana, lakini mara zote shetani yuko vitani na mara zote sisi wapendwa tuko vitani. Lakini ni namna gani? Ni kwamba shetani anapambana na sisi kwa kutumia akili zetu, kwa kutumia mawazo yetu. Na kwa sababu hiyo basi ni rahisi kudhani, ni rahisi kujisahau na kufikiri ni mawazo yako tu hayo unayoyawaza, ni wewe mwenyewe unafikiri. Kwa hiyo inakuwa ngumu kumgundua shetani kwamba ni shetani. Mungu atusaidie sana. Mawazo yetu ndiyo shetani anayoyatumia kupambana vita na wewe. Kwa lugha nyingine nikwambie, ukisikia wakati wa ibada na usikie hamu ya kwenda kwenye ibada, unaanza kutafakari, unaanza kuwaza bora nikamtembelee mjomba sehemu. Hilo wazo ndio la shetani. Yaani kama ni kumpinga, anzia hapo. Anzia hapo kumpinga, sema rudi nyuma yangu shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu, hii ni saa ya ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi tumepigwa chenga, tumefungwa magoli mengi, japo wengine tunakipa imara, kwa sababu tu tunashindwa kuelewa, tumeshindwa kuelewa jinsi ambavyo shetani anafanya kazi kwenye mawazo yetu. Shetani anatumia akili zetu, anatumia mawazo yetu, ndio uwanja wa vita, ndio uwanja wa mapambano. Mkristo akilijua hilo, itakuwa ngumu sana kushindwa na shetani, kwa sababu shetani analeta vitu kwenye kichwa ambavyo vinapingana na neno la Mungu. Sasa kwa mtu huyu anawezaje kushinda? Mkristo anawezaje kushinda? Ndio maana unaambiwa neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Hilo neno la Kristo ndilo litakalo kusaidia wewe kuzing'amua hila za shetani, ndilo litakalo kusaidia wewe kuzitambua hila. Biblia inasema na shetani asije akatushinda, kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Tuko pamoja? Sasa shetani analeta hizo fikra, na hizo fikra ndizo ambazo mtu anashindwa kuelewa na anashindwa kupambanua kwa sababu hajui neno la Mungu linasemaje. Maana wazo linapokuja kwamba sasa nenda kamsalimie mjomba siku ya ibada, maana yake mtu anayelijua neno litakuja linamwambia wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Unaona jinsi unavyoweza ukalishinda lile jaribu au mashambulizi ya shetani, unayashinda kwa kutumia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja nilete mfano mwingine. Unajua watu wengi wanafikiriaga Yesu wakati ule yuko jangwani akijaribiwa na shetani. Biblia inasema mjaribu akamjia akamwambia, hebu fanya, geuza mawe haya yawe mkate uweze kula. Hivi unaweza ukajiuliza kwa swali la haraka tu, mawe, unajua mawe si ni mengi. Ina maana Yesu angeweza kula yale mawe yote, yani angeyageuza kuwa mkate, angekula ule mkate wote akaumaliza. Utapata picha wazi kwamba hayakuwa mawe makubwa, ilikuwa ni vijiwe vidogo vidogo. Yesu alikuwa kwenye jangwa, jangwa lile la jangwa la Yudea. Kulikuwa na vijiwe tu vidogo vidogo, na anaposema mkate sio lazima uwe mkate wa Bakhresa au wa nani, hata andazi ni mkate, maana umetengenezwa kwa material ile ile ya ngano. Tuko pamoja? Inaonekana kwenye lile jangwa kulikuwa na vijiwe vidogo vidogo ambavyo vilikuwepo hapo. Sasa ye mjaribu anamwambia, si una njaa? Amemaliza kufunga, njaa ikamuuma. Akamwambia, geuza, fanya haya mawe yawe mkate uweze kufuturu. Yesu akamwambia, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na maana kulikuwa na vijiwe vidogo vidogo ambavyo Yesu angevigeuza vikawa maandazi.
Na sisi kwetu huku tunaita maandazi, wenzetu ni mkate tu, hata utengenezwe kwa namna gani, ila ni mkate. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengine wafikiri shetani labda ali hivi hivi ungeenda pale ukamkuta Yesu kwenye lile jangwa, labda ungemkuta yuko na shetani wanaongea. No, ilikuwa kwenye uwanja wa vita. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja. Kwa hiyo vita vile vilipiganwa hivyo. Angalia jaribu la pili, shetani akamchukua Yesu mpaka kwenye mnara wa hekalu. Anamchukua Yesu kwenye mnara wa hekalu akamwambia jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake watakudaka mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu katika jiwe. Lakini Yesu akamwambia hapana, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa ilikuwa katika mawazo, si kwamba shetani anaweza kumbeba Yesu akamchezea chezea hivyo, mara ampeleke kwenye mnara wa nani, mara ambebe tena Yesu ampeleke. Baada ya hilo jaribu, eti shetani akamchukua Yesu mpaka kwenye mlima mrefu sana, alafu akamuonyesha miliki zote za ulimwengu. Jamani, katika lile jangwa alilokuwa Yesu akifunga, jangwa la Yudea, kwanza hakuna mlima mrefu sana. Hakuna mlima mrefu sana. Hivi ni vitu vilivyokuwa katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema akamuonyesha miliki zote. Hakuna mlima katika Israeli ambapo unaweza ukasimama hapo ukaona miliki zote za ulimwengu. Ilikuwa ni vitu katika ulimwengu wa roho na katika mawazo. Sikilizeni niwaambie, Yesu, neno la Mungu katika Waebrania, nimesahau mstari, inasema hivi: Yesu alijaribiwa katika mambo yote sawa sawa na sisi bila kutenda dhambi. Ina maana Yesu naye kama alikuwa amechukua sura ya ubinadamu na hali ya ubinadamu, kama kuna mambo alikusumbua, Yesu pia alijaribiwa. Biblia inasema alijaribiwa katika mambo yote. Kwa hiyo kuna wakati na yeye hali ya msalaba alikuwa anaiogopa katika mwili huu wa kibinadamu. Ndio maana nakuta siku pale aliomba, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kifanye nini? Kimwepuke, kwa sababu alikuwa na mwili, alikuwa anawaza yale mateso aliyoko mbele yake, anaona si kitu kizuri. Kwa hiyo kuna wakati yeye tu wakati wazo la shetani lilikuwa linakuja kwenye akili zake, hivi kwa nini lakini mpaka nipite msalabani? Hivi kwa nini? Kwa nini sifanye tu shortcut fulani mambo yakakaa hivi? Lakini pale pale Yesu anagundua hili ni wazo la kishetani. Angalia mara ya tatu amempandisha kimawazo katika ulimwengu wa roho, katika mlima mrefu sana, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu. Lakini Yesu akamwambia nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo hatimaye mara ya mwisho jaribu lile limekuja kwa Yesu katika kichwa ya tatu. Yesu alipogundua akasema nini? Akakemea sasa hapo, akaamuru sasa, toka shetani, nenda zako shetani, maana imeandikwa mwabudu Bwana Mungu peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani unanielewa elewa kidogo. Sasa tunaangalia vita vyetu na shetani vimekaaje, tunapigania wapi kwenye akili zako. Ukifahamu hilo kuanzia leo utakuwa na makini sana na mawazo unayoyawaza. Utakuwa ni vyepesi kuyatambua hili wazo ni la nani, hili wazo linatoka kwa yule mwovu au ni wazo la Bwana. Manake unaweza ukatoa wazo alafu kila mtu katika kati ya Mungu na shetani wote wanatumia kichwa hiki hiki. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanatumia kichwa hiki hiki. Ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ukimpa ibilisi nafasi, atakuletea mawazo yake, yatakupiga, atakuharibu, yatakuharibia utaratibu wake. Wazungu wanasema neno moja, siwezi kunakili vizuri, siwezi kunukuu vizuri kwa Kiingereza, ila lina maana hivi kwamba huwezi kumzuia ndege kuruka juu ya kichwa chako au kutua kwa mara moja kwenye kichwa chako. Huwezi kumzuia, anaweza tu akatua. Maana wewe unatembea huko hivi, yeye yuko kule, anaweza akashangaa tu ametua kwenye kichwa chako. Lakini unaweza kumkataza huyo ndege asitengeneze kiota kwenye kichwa chako.
Kwa hiyo ninaposema kwamba vita hivi vya kiroho vinavyopiganiwa katika uwanja wa vita unaoitwa mawazo au unaoitwa akili, hivyo vita wakati wowote unashambuliwa, wakati wowote unashambuliwa. Lakini ndio hapo sasa anasema kwamba huwezi kumzuia ndege kutua, lakini unaweza kumzuia kutengeneza kiota. Ina maana wazo linaweza likapita mara moja, lakini sasa wewe utatakiwa kulikemea na kulitambua kwamba hili wazo ni la kishetani, hili wazo sio la kimungu. Kwa hiyo hapo unakuwa uko vitani, mashambulizi yanakuja, mishale yenye moto ya yule mwovu itakuja, lakini ukiwa na silaha za Mungu unaweza ukaizuia au ukaizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ndio maana katika kichwa ukisoma Waefeso 6 anakuambia hivi, na vaeni chapeo ya wokovu. Chapeo ni kifaa ambacho ni kama kofia, kama zilivyo kofia za bodaboda, kama zilivyo kofia zingine za wanajeshi ambazo zinaweza zikamkinga na risasi hizi nyepesi nyepesi, haiwezi kubomoa. Inabidi utumie silaha kubwa zaidi iweze kubomoa hilo. Kwa hiyo kichwa hiki kinahitaji kuhifadhiwa vizuri, kifunikwe na wokovu. Wokovu unatakiwa ufunike kichwa chako, mawazo yako yatawaliwe na wokovu. Sehemu nyingine anasema anasema kwamba na kuvaa chapeo ya wokovu kichwani na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa ukiwa na upanga wa Roho, ukiwa umefunikwa na chapeo ya wokovu, alafu una upanga wa Roho katika mkono wako, hapo kila utaweza kushambulia, utaweza kushambulia mishale ya yule mwovu, utaweza kushambulia kila silaha inayoinuka juu yako, haitafanikiwa kwa sababu umejikinga, unazo silaha zote. Ukisoma ile Waefeso anataja silaha nyingi sana, anaongelea habari za utayari tuupatao kwa injili ya amani, nayo ni silaha. Mungu atusaidie sana jamani, kuhubiri injili, kuwashuhudia watu ni silaha. Silaha si maombi tu kama wengi wanavyojua. Unajua zamani tulikuwaga tumezoeshwa hivyo, tulikuwaga tunaimba na kuimba, kuomba ni silaha, kuomba, kuomba, kuomba. Tulikuwa tunajua kuomba peke yake ni silaha, lakini kumbe silaha ziko nyingi. Biblia inasema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu unatakiwa uwe nalo. Hiyo ni silaha. Naambiwa diria haki kifuani, hiyo ni silaha, inakukinga, inazuia mishale yote yenye moto inayokuja. Tunaambiwa miguu tufungiwe utayari tunaopata kwa injili ya amani. Uwe tayari kuhubiri, uwe tayari kushuhudia, uwe tayari kuambia watu neno la Mungu. Hiyo ni silaha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui kwamba kushuhudia ni silaha, ni silaha kubwa sana. Silaha mojawapo, namba moja, watu watakujua wewe ni mlokole. Siku nyingine utawaendea kabla hata hujafika, utakuta wameshazima sigara zote, wamefukia kwa miguu hivi, wanajua mpendwa anakuja. Haleluya! Ni silaha, sio silaha? Kwa kushuhudia tu, wengine utakuta wanaongea maneno ya ovyo ya jamani, mtumishi anakuja, hebu tuache hiyo story. Hiyo ni silaha, sio silaha? Siku nyingine ukitaka pengine umeteleza, unashangaa umeagiza zebingwa pale, unataka kunywa, wanakuambia mpendwa, na wewe unakunywaga, kumbe hii sisi tulijua. Wamekusaidia au hawajakusaidia? Kwa utajulikana tayari. Kwa hiyo utayari wa injili, tunapohubiri injili maana yake ni unapata silaha. Haleluya, haleluya. Siku moja nilienda mahali pale kule nyumbani kwetu kijijini, wanakunywa sana pombe. Nikaenda pale kilabuni, nikamwambia, la, ndugu zangu, habari sasa hizi, naona mnakula raha, naombeni basi na mimi mnipimie. Wakasema hatukupi. Kwa nini hamnipi jamani, na mimi natamani. Wakasema hamna, wewe unatuzuga tu, unatudanganya hapa. Kwa nini? Wewe tunakujua umeokoka toka mtoto mdogo, hatuja kuona ukijishirikisha na jambo lolote. Jamani nipe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kila ni silaha nyingi sana tunazo tukizivaa. Biblia inazungumza habari za ngao ya imani, kuamini. Na tunapoamini huwa tuamini kwa kuona, tunaamini bila kuona. Tunaenenda, Biblia inasema si kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Sisi sio miongoni mwa watu wasitao, bali tuko miongoni mwa watu wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatakiwa tuuelewe uwanja wa mapambano siku ya leo. Watu wengi wao wajui. Unashangaa tu vitu vingi, matatizo mengi yaliyoko kanisani, matatizo mengi yaliyoko nyumbani, kwenye ndoa za watu hawajuagi. Kumbe ni mashambulizi ya shetani yanayokuja kupitia mawazo. Unashangaa tu unafanya kitu fulani tu kidogo tu, unashangaa mwenzio kainua neno hivi, kumbe ni shetani kapitia tu karusha kaneno kidogo, shangaa amani inaondoka nyumbani. Sasa matatizo mengi tulionao kwenye ndoa na sehemu mbalimbali, watu hawajui kwamba sosi ni nini, wapi uwanja wa mapambano, vita vinaanzia wapi. Nadhani ni Yakobo anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yanatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zipinganazo na nini ya kuna kitu kina vita, alafu kuna nini? Mapigano. Haleluya! Kuna vita na nini? Unajua vita kama vita ni neno la ujumla, lakini linakuaga na mapigano mbalimbali ndani yake. Vita ni vita, lakini kuna kuaga na mapigano. Ndio maana katika jeshi kuna jeshi la anga, kuna jeshi la nchi kavu, si kuna jeshi la mizinga, kikosi cha mizinga, si kuna nini nini. Sasa kunaweza kukatokea mapigano ya hapa na pale. Unaweza ukapoteza pigano fulani, lakini haimaanishi umeshindwa vita vyote. Tuko pamoja? Unaweza ukapoteza pigano lakini usipoteze vita. Vita ni ujumla, lakini unaweza ukapigwa eneo fulani. Hata sisi tuliokuwa, kuna wakati huo unapigwa mahali. Kwa mfano kanisa hili tumepigwa kwa upande wa kujaza watu hapa, tumepoteza pigano, ila vita kama vita vinaendelea na ninaamini tutashinda. Haleluya, haleluya. Ni aina tu fulani tumepigwa. Kwa Kiingereza kuna neno war and nini? Battle. Asante sana Shalom. Kuna war na battle. Kwa hiyo tunaweza tukapoteza battle fulani, ukapigwa eneo fulani. Tumepigwa tu kwenye eneo fulani, lakini vita kama vita vinaendelea na tunaweza tukawini tena hiyo battle. Hiyo hiyo ambayo tumepigwa, tukijikaa sawa sawa, tukajipanga, tutawini tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka leo nikushitue uelewe kwamba vita vyetu uwanja wake wa mapambano sio kwingine. Usitegemee utakutana na shetani mahali popote. Usitegemee utakutana na hautamkuja kuelewa kwamba huyu ni shetani. Kila linalokuja la kishetani linakuja kama wazo lako. Oh, kuna watu wananielewa hapo? Kila linalokuja linakuja kama wazo lako. Ndio maana inakuwa ngumu sana kugundua, kutambua kwamba huyu ni shetani, ni mpaka uwe na neno la Mungu ndani yako. Hilo neno lio litakalo kusaidia kukumbuka hili wazo sio. Angalia, ngoja nitolee tu mfano. Petro, unajua Petro ushauri alikuwa anampa Yesu ulikuwa ni wa maana sana, ulikuwa ni wa maana mno kibinadamu. Kwanza jamaa anambia Bwana, unajua akina Petro hawa niliwaambia kwamba siku zote alikuwa anajua Yesu atakuja kuwa mfalme wa Wayahudi, na wao kama watu wake wa karibu walitegemea au kupata kauwaziri, mwingine kupata mkuu wa mkoa, mwingine. Sasa Yesu anageuka anaanza kuambia Bwana, naenda kusulubiwa, naenda kufa, naondoka. Angalia ilivyoenda kinyume na matarajio yao. Sasa Petro akawa anatoa ushauri kama mshauri mkubwa, na Petro kiumri alikuwa mkubwa katika wale mitume. Sasa akamuita Bwana pembeni akamwambia, Bwana, mambo gani tena haya? Watu tumeacha vyote, tumekufuata na tunatarajia moja mbili tatu. Unaanza kutuambia habari za kufa hapa na sasa nini sasa? Watu tuna wote wanaotufuata hapa sasa tutawapeleka wapi ndugu yangu? Mbona mambo gani tena hayo? Unaona? Akasema hapana, namkemea, hamna kufa bwana, haiwezekani. Yesu akasema hili ni wazo linalopingana na wazo la Mungu, la mpango wa Mungu kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo ni wazo la kishetani. Yesu ndiye aliona hili wazo linaonekana ni zuri, linatoa ushauri, kama ni mtu anayenipenda, kama ni mtu anayenitakia mema, lakini kimsingi ni wazo la kishetani. Akamwambia, rudi nyuma yangu shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu, unawaza yaliyo ya wanadamu. Unaona? Angalia sasa, nikupe pia angalizo hapa. Kila roho, kila nafsi inayokataa kifo cha Yesu ni wazo la nani? La shetani. Sijui kama unaanza kunielewa elewa. Niliwaambia hivi, kuna dini nyingi hapa duniani na kuna dini zinakataa Yesu hakufa wala hakufufuka.
Yesu hakufa wala hakufufuka. Ndivyo watu wanavyosema. Sasa hii ndiyo roho ya Petro ya kukataa kifo cha Yesu. Na Yesu alishaikemea tayari, akamwambia rudi nyuma yangu nani? Shetani. Kwa hiyo kila roho inayokataa kifo cha Yesu, hiyo ni roho ya shetani ambayo inakataa kazi ya msalaba, ambayo ni kazi ya wokovu wetu. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa kuna mawazo katika maisha yako yanaweza kaonekana mazuri, ni kama ya kukutakia mema, ni kama ya kukuhurumia, ni kama ya lakini usipoyapima vizuri utakuta ni mawazo mabaya yanayokupeleka kubaya. Angalia mawazo ambayo mara nyingi shetani anatumia. Mungu anakutaka wewe kulingana na neno lake kwamba uwaambie watu wamjue Mungu aje kanisa. Lakini ushangaa wazo la shetani linakuja. Huyu ninayemwendea ana elimu kuliko mimi. Huyu ninayemwendea ana mali kuliko mimi. Mimi hata nguo zangu tu nikijilinganisha na yeye, yeye kapendeza. Sasa mimi atanionaje? Sasa hilo wazo la kishetani anakuwa kama anakupa hekima fulani, anakuwa kama anakupa jambo zuri la kukusaidia ili uwe na hekima na nini, kumbe anakupoteza, anakupeleka kubaya. Ukichunguza vizuri wazo alilolitoa Petro kwa Yesu lilikuwa ni wazo zuri la kumtakia mema Yesu, lakini halikuwa wazo la kimungu, lilikuwa ni wazo la kishetani. Kwa hiyo shetani bado anafanya kazi katika namna. Mimi nakwambia somo hili ukilijua, ukilitambua, utakuja kunishukuru baadaye. Ni somo ambalo shetani hapendi wewe ulisikie. Ni somo ambalo shetani hapendi wewe ulisikie. Kila mawazo. Okay, tuanze kusoma Biblia sasa. Tangu nimeanza sijasoma hata Biblia, navutana na muda, maana muda wa mafundisho kwa kweli wa saa moja hautoshi. Hebu fungua Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10, taanza mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hebu noti hilo neno. Kwenye Biblia yangu neno ngome limefungiwa kwenye mabano. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hebu utazifuatilia hizi ngome baadaye zitatajwa. Tukiangusha mawazo, unaona? Sema tunaangusha ngome. Kumbuka ngome zinazotajwa hapa, anaanza kuzitaja sasa. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya nani? Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Angalia hapa ndipo mahali ambapo uwanja wa vita vyetu, uwanja wa mapambano upo. Biblia inasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa watu wengine wanaweza kufikiri ngome, anaweza kufikiri ngome kama lile gereza la Isanga. Ngome kwa wale waliotembea tembea wameziona ngome sehemu zingine. Mimi niliziona ngome kwa mara ya kwanza Mombasa. Kuna ngome inaitwa ya Yesu, ngome ya Yesu, Fort Jesus. Wareno waliijengaga, ambao walikuwa wanapambana sana wakati wa ukoloni. Sasa ngome hizi zinazotajwa katika Biblia ni ngome za mawazo, ni ngome za fikra. Yaani kuna fikra na kuna mawazo ambayo yamejijenga, yana nguvu, yana nguvu. Yaani nguvu yake inalingana na ngome. Ni mawazo tu, ni fikra tu. Alafu nakuta mtu toka alikozaliwa anajua ni hivi, anafahamu kuna kitu fulani amejengewa toka utoto, amefundishwa. Kwa mfano, kuna watu fulani katika mizunguko yetu ya huduma na Injili, nikakutana kuna sehemu fulani katika Tanzania hii, kuna wanawake hawaamini kama mwanaume anaweza kukaa na mke mmoja. Kwa hiyo na kuna sehemu nikakuta wanawake wamefundishwa, huwezi kuwa na mume mmoja tu ukamtegemea, lazima ugali unaivaga kwa majiko, kwa mafiga matatu. Lazima uwe na mafiga matatu, ndio maisha. Yaani mtu toka mtoto amekulia anajua hilo. Sasa leo ukija kumwambia kuna kukaa na mke mmoja na mume mmoja, hakuelewi. Hiyo ni ngome imejijenga katika fikira za watu. Sasa hizo ngome ndio ambazo tunatakiwa tuziondoe, tuzibomoe katika jina la Yesu. Haleluya.
Nabii nani? Alikuwa Yeremia, akaambiwa katika Yeremia 1:10 akasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kung'oa, na baada ya kung'oa hayo, ili kupanda vitu vizuri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia nabii Yeremia alikuwa ni nabii, hakuwa askari, hakuwa kamanda, hakuwa mfalme. Ni ngome gani alizoambiwa kuzing'oa? Ndio hizi zimeshatajwa hapa. Tukiangusha mawazo, tukiangusha fikra, tukiteka nyara kila fikra na mawazo vipate kumtii nani? Kristo. Ina maana mawazo yetu, fikra zetu ziendane na neno la nani? La Mungu. Manake haya mawazo yasipopatana na neno la Mungu, hatutafanikiwa, hatutaenda, tutashambuliwa na tutashindwa vita. Lakini fikra zako zinapokuja, fikra za yule adui, ukiiza kuzileta kwenye neno la Mungu, tunaangusha zile ngome zilizojificha, zilizokaa hapo. Kuna watu wengine wamejengewa kwamba huu ni ugonjwa wako tu utakuua, na akaamini ikajitengeneza kuwa ngome. Una tatizo, unasema kabisa hili ni tatizo lako, umelipokea limekuwa la kwako. Basi hilo tatizo kwa sababu limeshatengeneza ngome katika akili zako, na hilo litakuwa ni tatizo na ni ngome kweli. Inabidi sasa ung'oe hiyo ngome, ung'oe hiyo ngome ya mawazo na ya fikra, maana ndiyo ngome tulizoambiwa tuzing'oe. Usitegemee kuna ngome zingine utaziona. Nabii Daudi, mfalme Daudi akasema, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka katika Bwana. Haikuwa milima hii kama Kilimanjaro, haikuwa mlima kama mlima wa Area D, ilikuwa ni milima ya matatizo ya vitu, ngome za kimawazo zilizojikita, zimejengeka, zimekuwa kama mlima. Kuzitoa ni shida, ni majaribu, ni mambo mazito ambayo yalikuwa yamesimama kama kikwazo kwake. Hivyo vitu ndio ngome, ndio vitu ambavyo ni milima, ni vitu vinavyotakiwa tuving'oe, tuvibomoe, tuviharibu. Anaposema kung'oa, maana yake kuna vilivyopandwa visivyo sahihi. Na Yesu anasema katika neno lake, kila pando asilolipanda Baba lazima litang'olewa. Haleluya! Maana yake kuna mapando ya vitu ambavyo vimekaa kwa watu, ambayo haya mapando lazima yang'olewe. Anaposema kuna kubomoa, maana yake kuna vitu vimejengwa, vimejengeka. Kuna wengine wamejenga tu viimani imani vya ovyo vimejengwa, watu wamejitengenezea. Hizo ni majengo ambayo Mungu ametuagiza tuvibomoe. Haleluya! Kuna vitu ambavyo Mungu anasema tuviharibu. Kuna vitu vimetengenezwa kwa ujanja ujanja na kwa akili mbalimbali vikatengenezwa. Hivyo vitu Bwana ameagiza tuviharibu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukifahamu uwanja wa vita tunapopigania na shetani, hapo ndipo tutakuwa na uwezo, kwa sababu Biblia inasema shetani hataweza kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hiyo wazo tu linapokuja, anasema Yakobo, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. Kwa sababu gani? Tunapomtii Mungu, maana yake tunajiegemeza kwake, tunajiegemeza kwenye neno lake. Na tukishajiegemeza kwenye neno lake, hapo tutaweza sasa kumpinga nani? Shetani. Na shetani atafanyaje? Atakimbia. Kwa hiyo sasa anaposema mtiini Mungu, mpingeni shetani, haanzi na mpingeni shetani alafu mtiini Mungu. Huwezi kumpinga shetani kwa akili zako. Utampinga shetani pale utakapomtii Mungu, maana utakapokaa sawa sawa na neno la Mungu. Utakapokaa sawa sawa na neno la Mungu, hapo ndipo Mungu anakupa sasa nguvu ya kuweza kumpinga shetani. Kwa lugha nyingine, tiini neno la Mungu, mlifuatilie, mlishike, mlisikie na kulitenda. Hiko ndio kutii. Kutii maana yake ni kulitenda neno. Ukilitenda neno unapata automatic nguvu ya kumpinga nani? Shetani. Sikiliza, kitu kinachoitwa dhambi, kitu kinachoitwa dhambi, dhambi ni uasi, ni uasi dhidi ya neno la Mungu. Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa ngapi anasema dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kwa hiyo ukisikia kitu kinaitwa dhambi, maana yake umeenda kinyume na neno la Mungu. Baba yetu Adamu waliagizwa wale matunda ya miti yote, lakini mti mmoja wasiuguse. Wao wakala ule waliokatazwa, wakawa wameasi.
Na matokeo yake tunayajua kwamba walifukuzwa katika ile bustani ya Mungu, walifukuzwa katika uwepo wa Mungu. Mwanadamu akawa Ikabod, akawa mtu ambaye hana utukufu wa Mungu, na hatimaye akajisikia uchi, na uchi ukampelekea kuanza kumkimbia Mungu. Mwanadamu ukiishi katika dhambi, hutapenda kukaa karibu na uwepo wa Mungu, utakuwa unamkimbia Mungu. Wakakimbia wakaenda kujificha. Waliposikia sauti ya Bwana Mungu, Mungu akitembea bustanini, wakajificha. Yesu Mungu akaanza kuwatafuta. Mungu akaanza kuhubiri injili ya kwanza ya kumtafuta mwanadamu. Akasema, mwanadamu Adamu, uko wapi? Adamu akasema, tulisikia sauti yako, lakini tumejificha kwa sababu tuko uchi. Ukishatenda dhambi unakuwa uchi mbele za Mungu. Kwa hiyo unapungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia inasema hivi, Adamu na Eva tangu mwanzo walikuwa hawavaagi nguo. Sasa walijisikiaje uchi? Ni kwamba hali ya utukufu wa Mungu ndiyo iliyoondoka. Ilivyoondoka hali ya utukufu wa Mungu, ikaingia hali ya dhambi, mawazo mabaya. Ndio maana tunasema ukiwa na mawazo mabaya, watu hata wakijigubika nguo zikajivuta hadi chini, wewe utatamani tu. Mnanielewa? Mawazo mabaya yakiharibika, ukiharibika wewe kichwani, kile utakachokuwa unakiona utakuwa una hukumu tu. Kuna ndugu zangu kule nchi za Arabuni, watu wamevaa nguo mpaka, lakini bado tu kwao ni shida. Mtu amevaa gauni refu bado shida, akajifunika na kichwa bado shida, wakataka afunike na uso mpaka wamelazimisha kuwatoboa kwenye jicho tu. Mtu anakuwa kama ninja, hata huwezi kujua huyu naye kutana naye ni mwanamke mwanaume, ana silaha au hana. Na wale magaidi wamekuwa wakitumia sana mavazi hayo ili kushambulia. Anakuja mtu naona tu ni mwanamke, avali nani lake hilo, katoboa vimacho, kumbe bwana ndili komando, acha lianza kutembeza hapo nani. Ndio utakapokuja kujua huyu ni mwanamke sio. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo fikra zikiharibika, zisipokaa na neno la Mungu ni shida. Utakuwa unaona mambo wewe unapeleka kwingine tu. Watu wakihubiri hivi wewe unapeleka kwingine. Watu wakikemea hivi wewe unapeleka kwingine, maana fikra zinakuwa zimeharibika. Shetani anakunongoneza, anakuletea mawazo mengine. Sasa haya mawazo hivi tumesoma kweli pale nilipo, anasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Anaposema juu ya elimu ya Mungu, elimu ya Mungu jamani ni hii, ni neno la Mungu. Sasa hizi fikra huwa zinainuka kupinga hili neno. Uko tu nyumbani unaona kabisa kuna maelekezo kanisani na mafundisho yanayotuelekeza tufanye nini, lakini fikra za shetani zinakuja na kukwambia hamna bwana, hii haiwezekani bwana. Hii haiwezekani. Unafikiri ni wewe unawaza, sio wewe. Ni shetani hataki usonge mbele. Shetani hataki upige hatua kwenda mbele. Ndio maana tukisema jamani, uponyaji na ukombozi uko kwenye utendaji wa neno la Mungu. Mungu anapokuagiza omba, unatakiwa uombe. Kinachokuja wazo lingine linakwambia umechoka sana wewe, lala tu. Kwanza wewe huwezi kufunga. Juzi juzi tu umemaliza dozi. Oh, sasa tena anakwambia ufunge. Unaona jinsi shetani anapoanza kukuletea visababu sababu tu ili mradi uache kusudi la Mungu. Anaanza kukukumbusha dozi ya malaria uliyoacha juzi. Unatakiwa kufunga na kuomba, anakwambia umemaliza tu dozi juzi juzi, unajua mwili wako maji yamepungua, kwa hiyo hii. Angalia madaktari sometimes na wenyewe wameharibu watu, wametengeneza ngome mbaya kwa watu. Unaweza ukaenda kule hospitali wakakwambia, wakapima, wakakwambia kuna shida fulani. Kwa mfano, kuna mtu mmoja nisikia alikuwa amezimia, lakini akawa anasikia madaktari wanavyoongea kwamba huyu mtu hawezi kuishi zaidi ya wiki mbili, hawezi kuishi kwa ugonjwa huu, hawezi kuishi. Sasa kumbe alikuwa amezimia, lakini anasikia. Sasa akatoka na hayo mawazo, lakini kwa neema ya Mungu yule mtu alikuja akapona. Haleluya! Wanaweza kukutengenezea fikra mbaya, wakakuharibu, wakatengeneza ngome fulani katika maisha yako. Kwa mazingira yanayotuzunguka, shetani anayatumia hayo mazingira ili kutuharibu, kututengenezea ngome zisizotokana na Mungu. Uwanja wa vita nimeshakwambia leo ujue sasa, kama ulikuwa ujui, kila wazo linalokuja ambalo si aliko kwenye mapenzi ya Mungu, hilo ndio wazo la shetani. Usianze kutafuta limetoka wapi, wala usianze kutafuta ukafikiri ni wazo lako. Hapana.
Ndiyo shetani anapofanya kazi kwa kutumia akili zako. Unataka kumtolea Bwana, shetani anakunong'oneza. Kwanza kumbuka kule nyumbani kwanza kuna moja, mbili, tatu. Kwa nini ni? Hey. Yote hayo shetani anataka usifanye mapenzi yake. Amekuwa kizuizi kwenye kila eneo. Amekuwa kizuizi kwenye maombi, kwenye mahudhurio ya ibada kizuizi, kwenye utoaji kizuizi, kwenye kushuhudia kizuizi, yaani kila mahali. Kwa wale ambao wanafanya biashara, unakuta shetani anakunong'oneza kwamba angalia kwanza TRA pale unadaiwa kodi, hujalipa kodi ya mapato. Angalia pale manispaa chumba hiki napanga kwa mwenye nyumba. Sasa linakuzuia hata kutoa sadaka kwa kudhani kwamba ndio utayamaliza hayo matatizo kwa kuacha kutoa sadaka. Lingine shetani anamwambia usitoe fungu la kumi, zitapungua. Umepewa milioni 1, ni shetani anakuambia ukitoa 100,000 hapa zitapungua. Sasa mimi nakuuliza swali, kama 900,000 haikufanikiwa, haikutosha, hiyo 100,000 ambayo umeizuia ndio itatosha? 900,000 zote Mungu amekupa zako, 100,000 hiyo ndio unataka kuila na hiyo, je, hiyo itatosha utakapoichukua? Kama 900,000 hazijatosha, hiyo 100,000 basi haiwezi kutosha. Sasa hiyo ni mawazo na udanganyifu wa shetani, jinsi anavyofanya kazi. Watu wengi wanashindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Biblia inasema watu wanaoenenda kwa mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Soma vizuri kitabu cha Warumi. Wagalatia 5:16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, mara hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maana mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Hivi vimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Jamani, kunachokitaka huwa kinatokea wapi? Si kwenye mawazo. Tunachokitaka si huwa kinatokea na kwenye mawazo. Biblia inasema sasa hivyo vinapingana, hamwezi kufanya mnayotaka, kwa sababu mambo ya roho, na Yesu anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Hivi vitu vinapingana, vinavutana, vinavutana, vinakusababisha ushindwe kufanya yale ambayo wewe mwenyewe unayataka. Nakwambia, ukiwauliza duniani leo watu, waulize hata walevi, nani anapenda kuitwa mtumishi wa Mungu mtakatifu, oh, mtumishi wa Bwana? Utakuta kila moja, hata mlevi anapenda kuitwa mtumishi wa Bwana, lakini kwa sababu anapingana kati ya vitu vya rohoni na vya mwilini, vinashindana. Mtu anatamani kuitwa jina zuri, lakini anajikuta haitwi jina zuri, maana ameshindwa vibaya, amepoteza mapigano, ameshindwa. Anatamani kuwa mtu wa Mungu, anatamani kuwa mtumishi wa Mungu, lakini vitu vinavyokuja vya kimwili vinamshinda. Ndio maana ukimwambia hata mlevi, wewe ni mlevi, anakutukana, anakuambia umeninywesha. Pamoja na kuwa anakunywa kila siku na anapepesuka njiani, lakini ukimwambia mlevi wewe, atakwambia umeninywesha. Sasa watu wanatamani kufanya mambo mazuri. Ndio maana Biblia inasema hivi kwamba ndio maana hamwezi kufanya mnayotaka, kwa sababu hivi vitu vinapingana. Mawazo yetu kwa kutumiwa na shetani vinapingana na neno la Mungu. Hebu angalia, tunamtilia mashaka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na sisi wenyewe, na akatuachia neno lake, ndio vinakuwa havina nguvu. Lakini lijamaa tu limekuja, limeumbwa na huyu huyu, linaleta mawazo yake, lakini mawazo yake yanakuwa na nguvu. Mawazo ya shetani yanakuwa na nguvu kuliko mawazo ya Mungu. Kwa nini tunashindwa kumjaribu Mungu tukaona kwamba kweli Mungu kwenye ahadi zake ni mwongo? Tukalishika basi neno lake. Biblia inasema nijaribuni basi muone kwa kama sita. Ha? Tumejaribu mambo mengi, lakini jaribu tena kulishika neno la Mungu uone maisha yako yatabadilika utakapoamua kulitendea kazi neno la Mungu. Mtu anayemtii Mungu ni yule anayelitenda neno la Mungu, sio tu anayosema ndio amen. Amen haitoshi, ni mpaka pale utakaposema nitalitenda neno la Mungu kama linavyosema. Hapo ndipo unakuwa umemtii Mungu. Ni kuliweka neno la Mungu kwenye matendo. Neno likikwambia usiibe, acha kuiba.
Neno likikwambia usiseme uongo, acha kusema uongo. Neno likikwambia omba, unatakiwa kuingia kwenye maombi. Neno likikwambia shuhudia, unatakiwa kuingia kwenye kushuhudia. Unapolitendea kazi neno la Mungu na unapotimiza kile Bwana alichokuagiza, Mungu amesema mwenye kitu kidogo ataongezewa, asiye na kitu atanyang'anywa hata kile. Sasa iko hivi, Mungu anaweza akakuongezea kitu baada ya kutenda kile alichokuambia mwanzo. Mungu haoni sababu ya kukupa cha pili kama cha kwanza hukukitendea kazi. Hata mtihani, huwezi kwenda darasa la tatu hujafanya mtihani wa darasa la pili. Watasema wale waliorushwaga madarasa huko nyuma, mbona mimi nilirushwa? Hiyo ni abnormal hiyo. Sasa Mungu anasema mwenye kitu ndiye atakayeongezewa. Aliye mwaminifu katika madogo nitamweka kuwa mwaminifu katika makubwa. Ndiyo kanuni ya Mungu. Unajua siku moja, kwa nini Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo kwa mafumbo na wanafunzi wakalalamika, Bwana, kwa nini mara zote unapoongea na watu unasema nao kwa mafumbo? Yesu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini hawa huambiwa kwa mafumbo, ili wakisikia wasikie wasielewe, ili wakiona watazame wasifahamu, ili kusudi wahukumiwe wote. Yaani walipoanza ugumu katika maisha yao, hawakuja kulitendea kazi neno la Mungu. Mungu hakuona sababu ya kuwapa kitu kingine. Mungu hakuona sababu ya kuwapa kitu kingine cha mbele zaidi, kwa sababu walishindwa kukitii kile cha kwanza. Kwa sababu hiyo basi, Mungu anaanza sasa kuongea nao kwa mafumbo tu ili wasielewe. Mtu anaanzaga yeye kuwa mgumu wa moyo, ndio baadaye Mungu akiona kikombe cha ghadhabu kimejaa, anakuongezea ugumu wa moyo. Farao alipokuwa mbishi akasema, Mungu huyu ni nani? Simjui huyo Mungu. Mungu ni nani kwanza huyu? Mungu baadaye akamuongezea ugumu, akaanza kuwa mgumu ili mapigo yale yashuke. Katika Wathesalonike wa pili nadhani sura ya 2:10 anasema, na kwa sababu ya madanganyiko, kwa sababu ya madanganyo yote hao wanaopotea, kwa sababu wakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa sababu hiyo basi Mungu awaletea nguvu ya upotevu ili wauamini uongo wahukumiwe wote. Mungu atusaidie sana. Tulitii neno la Mungu. Vita tunapopambana na shetani viko katika akili zetu. Kuanzia leo anza kuwa makini na mawazo yako. Kuanzia leo kuwa na makini na mawazo yako, lakini pia hata na ushauri wa watu wengine. Ushauri ni mzuri, tunapenda kusikiliza, lakini ushauri mwingine ukiupima ukikuta hauko kwenye neno la Mungu unaukataa. Mtu anaweza hapo kakuletea ushauri akasema, bwana mimi kanisani pale Gome mimi hata sipaelewi. Yaani pale bwana pale naona tu kuna undugunization pale, kuna nini. Kwa yenyewe ilipoangalia leo wametukataza hata kupiga vyombo, eti wanatumia keyboard na ngoma zipo. Sasa hapo bwana tuhame bwana. Mimi sasa unaanza kujiuliza eti hili ni wazo, unafikiri ni wazo la kawaida. Hilo ni wazo la kishetani. Unatakiwa ulikemee moja kwa moja. Mwambie rudi nyuma yangu shetani, huya wazi yaliyo ya Mungu. Sasa kuondoka ndio tunamkimbia shetani. Kama shetani ndio amewavamia pale Gome, sasa kuondoka ndio itakuwa jibu. Eti shetani hapandagi hata basi la shabibi. Yaani yule dakika tu yuko huko ulikoenda. Dakika tu. Hapandi cha SGR wala nini, halipagi nauli. Yaani dakika hii tu likisema nakuwa Mwanza, lile kanisa la mchungaji Lugwisha pale, nataka niangalie ibada wanavyoendesha, tayari liko hapo. Yaani dakika hii tu likisema hawa Gome, ngoja nimkute Askofu Philbert kule Bukoba. Dakika tu. Huwezi kumkimbia shetani. Unachotakiwa kuwa makini na wazo ambalo shetani anakuletea. Ndio uwanja. Oh jamani, na maandiko mengi sina nawezaje kuna nini ambayo yangekusaidia kugundua ukweli huu, na muda umefika. Hey, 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 hey. Haya, ngoja nikutajie tu mistari uandike ili siku nyingine unaweza kufuatilia kwa makini. Waefeso 6:12 inazungumza sana habari za kuangusha ngome, tunakipigana na ufalme na nini na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Petro katika Mathayo 16:23 ambapo aliambiwa arudi nyuma yake. Wagalatia 5:16, 5:16 hadi 18 anaposema enendeni kwa roho.
Aha. Na Biblia inasema mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Hebu naomba tusome hapa kidogo, naomba tusome hapa kidogo, tusome hapa kidogo, naweza ukapata kitu cha kukusaidia badala ya kukutajia mistari tu. Hebu tufungue kitabu cha Luka 6:45. Luka 6:45, Biblia inasema imeandikwa, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake huyanena yale yaujazayo moyo wake. Moyo unajazwa, alafu kinywa kinasema, kinatoa yaliyojaa moyoni. Hebu fungua tena Marko 7:21. Kuna kitu fulani nataka tukiongee hapo. Marko 7:21, neno linasema hivi, linasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu hutoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Naona mawazo ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Sasa yale mawazo yale ndio sasa kwenye ule uwanja ambao nilikwambia ni uwanja wa vita, ndipo ambapo shetani anapopigana vita na sisi. Muda hautoshi, ningekuletea jinsi ambavyo shetani amekuwa akiingiza mawazo kwa watu. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Nyakati ya Kwanza 21:1 hadi 17, Biblia inasema shetani akamshawishi Daudi. Shetani akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Kuna kipindi vita vilinukia kati ya Israeli na maadui zao, lakini Daudi akaingiliwa. Biblia inasema shetani akamshawishi Daudi, lakini Daudi hakumuona shetani, hakukutana na shetani kabisa. Ni wazo tu lilikuja kwenye akili zake. Na Biblia imesema mahali fulani kwenye kitabu cha huku Agano Jipya kwamba ni askari gani au ni nchi gani inapotaka kwenda kufanya vita na nchi nyingine, wasioketi kwanza wakaangalia nguvu za maadui, wakaangalia uwezo wao. Kikawaida ilikuwa ni jambo zuri tu, ilikuwa ni jambo la msingi kabisa kuwahesabu, kujua nguvu ya jeshi lako. Je, nitaweza kukabiliana na adui? Lakini kwa kipindi kile Daudi alikosea. Kulikuwa na utaratibu ambao Mungu aliuweka. Unajua Mungu sio mara zote anaenda kwa mazoea. Mungu anaenda wakati mwingine anabadilisha design. Kwa mfano, Mungu alimwambia Musa kipindi fulani, kaupige mwamba ukatoe maji, na Musa aliupiga mwamba ukatoa maji. Ilikuwa ni sahihi. Lakini kwa wakati mwingine Mungu hakumwambia hivyo. Mungu akamwambia auambie mwamba utoe maji. Sasa ni muhimu kusikiliza maelekezo ya Mungu. Maelekezo ya Mungu ndiyo ambayo ni ya muhimu sana. Musa akazoea kwa sababu alikuwa akiambia upige mwamba na upiga unatoa maji. Lakini safari hii aliambiwa auambie mwamba, akaupiga tena, na ndio likawa kosa la Musa la kutokufika katika nchi ya ahadi. Mungu akamkataza Musa, akamwambia hutafika kule kwa sababu kuniheshimu mimi. Kwa sababu kwanza Musa aliwaambia wana wa Israeli kwamba enyi waasi, mnataka tukutolee maji katika mwamba huu. Unaona pale Musa akaenda kwa uzoefu sasa, akaona ni yeye anayefanyaga hiyo miujiza. Anasema enyi waasi, mnataka tukutolee maji kwenye mwamba huu. Basi Musa akachukua fimbo yake kaupiga mwamba. Ilikuwa ni makosa, lakini kuna wakati huko nyuma Musa aliambiwa upige mwamba na aliupiga ukatoa maji. Sasa maelekezo ya kimungu ni ya muhimu sana. Hapa tena tunamuona Daudi katika ule mstari wa kutajia mambo ya nyakati. Mungu, shetani akamuingia Daudi awahesabu watu, Lakini kuhesabu watu alikuwa kosa sehemu zingine. Akayahesabu Israeli na hasira ya Mungu ikaja, kwa sababu Daudi hakumsikiliza Mungu. Mungu akamwambia Daudi, kwa sababu umefanya hivi, chagua mambo matatu, mapigo matatu: kukimbia mbele za adui zako, njaa ya miaka 3, Israeli mpitie njaa ya miaka 3. Jamaa, fikiri Tanzania kama hii. Hey, watu tunavyoishi kwa mkate wa siku. Tupigwe njaa miaka 3, si balaa? Yaani mvua hainyeshi miaka 3. Sasa hivi tu tumeanza kuhaa hapo, mvua ilivyokawia. Miaka 3 njaa, au miezi 3 upigwe na maadui zako kwa upanga. Israeli ivamiwe na taifa lingine, tuwe tunaanguka kwa upanga miezi 3. Au jambo la tatu, uchague tauni ya Mungu kwa siku 3. Tauni ya Mungu siku 3, upanga wa maadui miezi 3, au njaa miaka 3. Daudi akafikiria akasema, haikuwa kwamba Mungu nisamee usitufanyie. Ilikuwa ni Mungu alimtuma nabii wake, mtumishi wa Mungu Gadi, alimtuma kwamba lazima achague kati ya haya. Daudi kwa hekima yake kwanza akarudi mbele za Mungu na kulia sana na kusema, Bwana unisamee, nimefanya upumbavu kabisa, lakini ni afadhali niangukie mikononi mwa Mungu kuliko kuanguka katika mikono ya wanadamu. Haleluya! Hicho ndicho tunachompendeaga Daudi, na Mungu anampenda Daudi. Anaitwa ni mtu aupendezaye moyo wa Mungu. Daudi alikuwa ni mwepesi kwenye toba, akigundua amekosea alikuwa mwepesi sana yule jamaa. Sasa Daudi akasema ni afadhali kuanguka katika mikono ya Mungu, maana Mungu ana rehema, anaweza akatubakiza bakiza, lakini tukichagua kuangukia mikononi mwa adui wengine tutapigwa, tutaumia vibaya. Ndio basi akakubali ile adhabu, na Mungu alileta kweli tauni mbaya sana. Walikufa watu karibu 70,000. Ashe, ilikuwa mbaya sana. Shetani, siku nyingine tunasoma shetani akamuingia Yuda, wako pale, lakini ungekuwepo kwenye ile karamu wanakula wanafunzi wa Yesu na Yesu anawaaga, jamani, ninaenda kuwekwa mikononi mwa watu wabaya. Siku hiyo hiyo wako kwenye hiyo sherehe na Yesu anamtoelea Yuda tonge, anasema huyu ndiye atakaye nisaliti. Lakini Biblia inasema shetani akamuingia Yuda, akaondoka saa hiyo hiyo kutoka nje. Sasa jamaa, wanafunzi wengine walifikiri labda anaenda kuongeza mikate kwa sababu yeye alikuwa ndio mtunza hazina. Hawakuelewa. Hawakuelewa, afikia anaenda kuongeza mikate labda imepungua. Jamaa kumbe ndio limeingiwa na shetani, linaenda. Sasa ungekuwepo pale usingemwona shetani kabisa. Ni mawazo yalikuwepo, mawazo ya kishetani yaliingia. Sijui kama umenielewa elewa sasa, kwamba uwe makini na mawazo yako. Mawazo yale ndiyo na uwanja wa vita. Mgundue shetani, ukishamgundua unakuwa macho. Ndio maana anasema kesheni mkiomba. Maana yake ya kukesha ni kuwa macho, kuwa makini na hila za ibilisi tu, kwa sababu hatukosi kuzitambua hizo hila za ibilisi. Nina mambo mengi sana ya kusema, sitakuja kuendelea siku nyingine, kwa sababu sasa muda wetu umeisha na sijaenda hata kwenye maandiko muhimu sana niliyotaka uyaelewe, jinsi ujue kwanza jinsi vita hivi vinavyopiganwa kwenye fahamu zetu. Mungu atusaidie sana, tusimame.